Majina, lakini pia tutuambia ni kwa kiasi gani mnaona maonyesho haya yamekuwa na tija kwa upande wenu.
Mimi naitwa Dr. Hamisi Amani Nalinga, ni kaimu naibu mkuu wa Chuo Taaluma, Tafiti na Shauri za Kitaalamu wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, na hapa nipo kwa niaba ya mkuu wa chuo na mtendaji mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania. Labda nikianza kuzungumzia kwa upande wa wiki hii ya utumishi wa umma, kwa kweli tukio hili limekuwa ni tukio kubwa sana kwetu, kwa sababu kwanza tunapata nafasi ya kutathmini ushiriki wa utumishi wa umma na watumishi wa umma katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo na sisi kama Chuo cha Utumishi wa Umma tumefarijika kwa sababu tumeona wageni wengi sana wametembelea hapa kuja kupata maelezo ya huduma ambazo tunazitoa, fursa ambayo kama tungekuwa hatujashiriki katika maadhimisho haya au kama ingekuwa hayapo, tunaweza tusingekuwa tumepata fursa hiyo. Lakini sisi kwetu kama Chuo cha Utumishi wa Umma tuko chini pia ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na majukumu makubwa ambayo tumekasimiwa kuyafanya ni kutoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi, lakini pia kutoa shauri za kitaalamu pamoja na kufanya tafiti tumizi zenye tija zinazolenga kubaini changamoto zilizopo katika utumishi wa umma na kujaribu kutoa ushauri au mapendekezo namna ya kuweza kushughulikia changamoto hizo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa maelezo ya shughuli zetu ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuboresha utumishi wa umma. Sisi ni sehemu muhimu sana katika, au niseme ni wadau wakubwa sana katika hilo.
Kuna hiki ambacho kimeonekana kwamba kuna baadhi ya watumishi wa umma hawafanyi kazi au utendaji wao wa kazi umekuwa uko chini sana. Nyinyi kama chuo mmepokea hili na mna mkakati gani wa kuhakikisha kila mtumishi wa umma anayekuwa yupo kwenye kazi hiyo anakuwa anafanya kazi yake ipasavyo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza sisi wenyewe kama Chuo cha Utumishi wa Umma tunafahamu kwa sababu tunafanya tafiti, ukiacha hayo uliyozungumza, lakini kwa sasa katika utumishi wa umma yako matatizo pia au changamoto. Wako watumishi ambao wanatumia vibaya mali za umma pamoja na fedha, lakini wapo ambao wanatumia vibaya ofisi za serikali kwa maslahi binafsi, lakini wako ambao unaona kabisa wanadhihirisha tabia ambazo zinaashiria mmomonyoko wa maadili. Tumeona hilo na sisi katika Chuo cha Utumishi wa Umma tumejipanga katika kutoa mafunzo ambayo yanalenga sasa kuleta ufanisi, kuwajengea uwezo watumishi ili waweze kuwa watumishi ambao wanazingatia maadili ya utumishi wa umma. Sasa hivi tuna mpango ambao umeanzishwa, mpango wa mafunzo kwa watumishi wa umma. Kulikuwa na tatizo la kwamba kulikuwa hakuna mwendelezo wa mafunzo kwa upande wa utumishi wa umma, kwa maana ya kwamba tulikuwa tuna mafunzo elekezi ya awali kwamba mtumishi wa umma anapoingia katika utumishi wa umma kwa mujibu wa waraka wa utumishi namba 5 2011, ni lazima mtumishi yule apate mafunzo elekezi ya awali ambayo lengo lake ni kumjengea misingi ya kuufahamu utumishi wa umma kwa maana ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali pamoja na maadili, ili atakapoanza kazi sasa anatakiwa sasa aanze kufanya kazi kwa kuzingatia misingi hiyo. Akifanya hivyo, maana yake ataweza kuzingatia yale maadili ya utumishi wa umma. Lakini sasa tulikuwa tunafanya hivyo tu alafu inaishia hapo, lakini tuna mafunzo mengine ya muda mfupi. Lakini sasa haya yalikuwa yanakuja katika mazingira tu ya mwajiri mwenyewe kujisikia na kwa mujibu wa bajeti yake aliyoitengeneza. Lakini sasa kupitia huu mpango wa mafunzo kwa utumishi wa umma tunalenga mtumishi anavyokuja anapata hayo mafunzo elekezi ya awali, lakini baada ya hapo anaendelea katika ngazi zingine kadri atakavyokuwa anachukua majukumu mbalimbali na anapokaa katika utumishi wa umma. Alafu baada ya hapo tena atakuja kutokea katika mafunzo yale ya kujiandaa kustaafu. Kwa hiyo kwa mpango huu tunaamini kwamba kwa sababu watumishi wa umma ni binadamu, anaweza kama amepata mafunzo elekezi ya awali alafu anapokwenda ikawa muda mrefu umepita apate mafunzo mengine yoyote yale, anaweza akaanza kurudi kwenye tabia ambazo hazifai katika utumishi wa umma. Sasa kwa mpango huu maana yake kadri atakapokuwa anapanda katika ngazi mbalimbali katika utumishi wa umma atakuwa anapata mafunzo ya kumwezesha kumjengea uwezo ili aweze kutekeleza majukumu yake vizuri na hatimaye aiwezeshe serikali kutoa huduma nzuri kwa wananchi. Kwa hiyo naweza nikalijibu hiyo kwa matatizo yapo kupitia tafiti tunazozifanya tunaona, lakini pia tumejipanga ili kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo katika utaratibu ambao ni wa mwendelezo, ili mtumishi wa umma tena asije akawa amepata mara ya kwanza hapa katikati akaanza kuvuruga katika utendaji wake.
Shukrani.